Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama amesema kuwa mbali na serikali kurejesha miundombinu na hali ya kawaida katika mji wa Katesh, pia serikali imefanya kikao na taasisi za fedha ili kujua zitawezaje kuwasaidia na kutoa unafuu kwa wafanyabiashara walioathirika na mafuriko Katesh, wale ambao walikuwa na mikopo mikubwa na midogo, huku serikali ikianza mchakato wa kutengeneza makazi mapya kwa ajili ya wananchi walioathirika na mafuriko hayo. Kwa upande wake, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya afya, Dr. Festo Dugange amesema waathirika wa maafa ya maporomoko ya tope majeruhi 117 wameendelea kupatiwa matibabu bure tangu kutokea kwa maafa hayo hadi leo kwa gharama ya serikali katika hospitali ya mkoa, wilaya na kituo cha afya cha Gendabi. Huku kwa upande wake naibu waziri wa ujenzi Injinia Geoffrey Kasekenya amesema hadi sasa urejeshaji wa miundombinu ya barabara na makaravati yaliyokuwa yameharibiwa na maporomoko ya tope na mawe yaliyotokea Disemba 3 mwaka 2023 kwenye mji wa Katesh wilayani Hanang mkoani Manyara umefikia asilimia 75. Charles TZA na ripoti zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Jana tumefanya kikao na taasisi za fedha. Wafanyabiashara wengi wakubwa na hasa wa mazao walikuwa na mikopo mikubwa sana. Kwa hiyo tulitaka kuona taasisi za fedha zinatambuaje tatizo hili na zinazungumzaje na wale wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo serikali iliziunganisha taasisi hizo na tulifanya kikao kizuri na wafanyabiashara, na tayari majadiliano na mazungumzo yamekwisha kuanza kupitia bima walizonazo na vitu vingine ambavyo benki wanaweza kufikiri kuvifanya. Lengo la serikali ni kuziomba hizo taasisi za fedha kutoa unafuu kwa wale wafanyabiashara waliokuwa na mikopo mikubwa. Lakini tulikutana pia na zile taasisi za fedha ndogo ndogo ambazo zinakopesha mikopo mingi kwa wajasiriamali wetu wadogo wadogo. Kwenda pale sokoni, akina mama wengi wamekopa kwenye taasisi za fedha hizo za aina hiyo. Na wao pia tumefanya nao mazungumzo, lakini tumewapeleka pia kukutana na wafanyabiashara. Kwa hiyo kazi yetu kama serikali ni kutambua uhitaji wa waathirika wetu na kujaribu kutafuta suluhisho la changamoto ambazo wanaendelea kuzipata. Lakini jambo jingine, kwa sababu tuko katika kurejesha hali na tunaendelea kuheshimu kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu, kiu yake ni kuona wale ambao wamepoteza makazi tunaipata ile hesabu yao vizuri, na serikali ianze mchakato wa kutengeneza makazi mapya kwa ajili yao. Kwa hiyo sasa ndo tuko kwenye hiyo kazi. Toka jana timu zetu zinakwenda field kuangalia maeneo yatakayofaa, zinajaribu kuwa na uhakika kwa kutumia taarifa mbalimbali. Lakini mnafahamu tulikuwa na sensa ya watu na makazi ambayo ilifanyika kitaalam. Zile satellite map zote zinatuonyesha, ramani za satellite zinatuonyesha kila eneo kulikuwa na nani na nani na nani, kaya ipi na kaya ipi na idadi ya wanakaya. Kwa hiyo taarifa hizo kwa kweli sio ngumu. Kwa hiyo serikali inashirikiana na waathirika, lakini inashirikiana na viongozi wa serikali kwenye vijiji na mitaa ili tupate ile namba sasa nzuri ambayo ni namba halisia, na hiyo kazi tutaifanya kama Mheshimiwa Rais alivyotoa maelekezo.
Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na mambo mengine ya miundombinu tunashughulikia pia masuala ya afya. Na sote tunafahamu baada ya janga hili kujitokeza, maeneo mengi miundombinu imeharibiwa, vyoo vimeharibiwa, wananchi wamejeruhiwa, lakini maeneo mengi sana ya nyumba yameharibiwa. Sasa moja ya kazi ambayo sekta ya afya tunaifanya kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwanza ni kuhakikisha kwamba wale wote walioathirika, majeruhi wote wanaendelea kupata matibabu bila malipo yoyote. Na mpaka leo tunaongea tarehe 12, jumla ya wagonjwa 117 wamepata matibabu kwenye hospitali zetu zote, hospitali ya mkoa pale Manyara, hospitali ya halmashauri Hanang, Tumaini, lakini na kituo cha afya cha Gendabi bila malipo yoyote. Na Mheshimiwa Rais tayari ametuletea fedha zaidi ya milioni 560 kwa ajili ya kununua dawa kwa ajili ya matibabu, kununua vifaa tiba kwa ajili ya wahanga, lakini pia kununua madawa kwa ajili ya kinga ya mlipuko wa magonjwa. Kwa sehemu ya kwanza ya matibabu tunakwenda vizuri, na mpaka leo hii asubuhi kati ya wale wagonjwa 117 wamebakia wagonjwa 36 tu mawodini na wanaendelea vizuri.
Ni matarajio yetu kwa huduma nzuri ambazo zinaendelea kutolewa na wataalamu wetu wa afya wataendelea kuruhusiwa kurejea majumbani kwa ajili ya kuendelea na shughuli zao za kila siku. Lakini jambo la pili la muhimu sana kwenye majanga kama haya ni kuhakikisha tunadhibiti uwezekano wa magonjwa ya mlipuko kujitokeza. Na sehemu kama hii ambacho tumekifanya, la kwanza tumehakikisha kwamba tunaimarisha mfumo wa surveillance ya magonjwa ya mlipuko katika jamii yetu, lakini pia kwenye kambi zetu pale Katesh, Ganana na Gendabi. Tumeweka maafisa afya na wataalamu wa afya ambao wako karibu kuhakikisha kwamba wanaona dalili zozote za magonjwa ambayo yanaweza kuonekana ni dalili ya mlipuko, tuweze kuyachukulia hatua mapema na kuyadhibiti mapema. Lakini tunashukuru mpaka leo kwa kazi nzuri iliyofanywa na wataalamu, hatujapata dalili yoyote au mgonjwa yoyote wa magonjwa yote ya mlipuko, na tunaendelea kuhakikisha kwamba tunadhibiti. Yaani jambo la pili tumehakikisha kwamba tunagawa vidonge vya kutibu maji katika kaya, lakini pia katika kempu zile ambazo wapo wale waathirika, na mpaka sasa tumegawa vidonge zaidi ya 1570 na vinaendelea kutibu maji na wananchi wote wanaendelea kupata maji safi na salama. Lakini pia tumeshirikiana na Wizara ya Maji kuhakikisha kwamba tunaweka tenki za maji kwenye maeneo ya mitaa yetu ya kambi zetu ambayo miundombinu ya maji mingi iliharibiwa, ili wananchi wawe na uhakika wa kupata maji safi na salama, na hivyo tuweze kuzuia uwezekano wa mlipuko wa magonjwa.
Kwa hiyo kazi ambayo tunaendelea, tunahakika kwamba sasa hivi tuko karibu 75% na tutakachofanya kabla tujaondoka hapa, tutakuwa tumesafisha maeneo yote, kuzitengeneza barabara, kuzirudisha katika hali yake ya kawaida kama tulivyokuwa tumeagizwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo tunafanya sisi TANROADS na TARURA ni kurudisha maeneo yote ya mitaa, vichochoro na kusafisha eneo la soko na kuwaruhusu watu sasa waweze kutoa ama wale wanatakiwa kuishi waweze kuishi kwenye nyumba zao. Na sisi tunahakika kwamba tumejipangia kwamba mpaka kesho tutakuwa walau tuko kwenye zaidi ya 95% ya kazi. Kwa hiyo mimi tu kama msimamizi kwa upande wa TANROADS na wenzetu wa TARURA niseme namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kweli mtu ambaye angekuja hapa asingeamini ambacho anakiona leo. Ametoa fedha, ameendelea kutoa maelekezo na maagizo aliyotupa ni kwamba tuwe tunatoka huku tuna hakika kila kitu kimerudi kwenye hali yake ya kawaida. Na mimi nimalize kwa kusema tu wananchi wa Katesh, wananchi wa Gendabi na wananchi wote ambao wamepata dhoruba hii waamini kwamba serikali iko pamoja nao na tutahakikisha kwamba wanarudi kwenye maisha yao ya kawaida. Hiyo ndo kazi ambayo tumeagizwa na tunawaahidi tutafanya kama tulivyoagizwa, lakini na sisi kwa kutumia utaalamu wetu tutahakikisha kwamba kila kitu kinawekwa kwenye utaratibu wake.